Mwaka huu mnyama anakwenda nusu fainali, lakini haiwezi kuwa nyepesi kama ambavyo tunafikiria. Lazima kila mmoja akumbuke kwamba tunakwenda kucheza na Al Ahly. Ndani ya miaka 10 iliyopita amecheza fainali 10 na amechukua ubingwa mara 9. Uweze kuona huyo ni mpinzani mgumu kiasi gani tunakwenda kucheza naye, ni mpinzani hatari kiasi gani tunakwenda kucheza naye. Tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu kweli kweli katika maisha yetu. Tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu kweli kweli katika maisha yetu, lakini amekutana na mnyama Simba Sports Club ambaye anaitaka nusu fainali. Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Wapo wanaosema ya kwamba Al Ahly akifika hatua kama hizi huwa anabadilika. Yaani Al Ahly wa kwenye makundi anakuwa tofauti, anapofika kwenye hatua kama hizi huwa anabadilika. Na sisi Simba tunasema Al Ahly akibadilika na sisi tunabadilika naye, anakaa Benjamin Mkapa. Al Ahly akibadilika kama ambavyo wanasema huwa anabadilika kwenye hatua kama hizi za robo finali, na sisi tunabadilika naye. Simba ya kwenye makundi sio Simba ambayo itakwenda kucheza hatua ya robo finali. Itakuwa ni Simba mpya, itakuwa ni Simba bora, itakuwa ni Simba ya hatari, Simba ya kuitaka nusu finali. Tujiandae na hii vita. Hii vita tunapaswa kupambana kweli kweli. Tunapaswa kujitoa mhanga kweli kweli. Tunapaswa kuweka rehani maisha yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi tarehe 29. Ni vita ngumu, ni vita kubwa, ni vita nzito, lakini insha Allah tutakwenda kushinda. Na sisi malengo yetu ni kuimaliza hii mechi Benjamin Mkapa, na hilo linawezekana. Nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu wa hali ya juu kuwaalika na kuwaita uwanjani siku ya tarehe 29. Tarehe 29 ni mechi ambayo inatuhusu sana sisi mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi nyingi na tumecheza robo finali nyingi, lakini hii ndiyo robo finali bora, ndiyo robo finali yenye hadhi zaidi kuliko robo finali zote. Itakuwa ajabu ya Rahman, shabiki wa Simba, hasa wale wa Dar es Salaam, umeamua tu kutokwenda uwanjani. Yaani kama hauendi ama hauji kuiona mechi ya Simba na Al Ahly, robo fainali ya kihistoria, jiulize wewe ni Simba wa aina gani na utaenda mechi gani kama hauendi kuangalia mechi hii. Huna sababu yoyote mwana Simba ya kutokuja uwanjani siku hiyo. Wale wa Kwaresma futari ipo Benjamin Mkapa, wale wa Ramadhani futari iko Benjamin Mkapa. Lakini kama hautaki tabu, futuru nyumbani kwako, njoo Benjamin Mkapa. Umeshiba, umekunywa zako uji wako wa pilipili manga, ukiingia uwanjani unapiga mwewe, tunampelekea pumzi ya moto Al Ahly, nyama na kwenda zake nusu fainali. Sisi tunataka kwenda nusu fainali baada ya mechi moja. Mechi ya pili kule nyumbani kwao ni kwenda kukamilisha ratiba tu. Na insha tupo kwenye mazungumzo na jeshi la polisi usalama barabarani, kwa maana traffic, kuona ni kwa namna gani usafiri wa kwenda uwanjani siku hiyo unarahisishwa, kwa maana ya kwamba ukiwa hapa feri kwa mfano, gari litokee hapa moja kwa moja, hata kama ruti yake siyo ya huko, lakini gari liweze kutoka hapa Benjamin Mkapa, kutoka hapa feri moja kwa moja lipeleke watu Taifa. Kwa mfano watu wa Chanika, gari ya Chanika Posta ama Chanika Makumbusho liweze kuwa ruti, litoke moja kwa moja Chanika lipeleke wanasimba uwanja Benjamin Mkapa. Lengo letu ni kuona wanasimba hawapati tabu ya usafiri siku hiyo. Lakini kama haitoshi, baada ya mechi kumalizika, kuwe kuna magari Nje uwanjani pale. Watu wakitoka uwanjani wanaingia kwenye magari moja kwa moja wanaelekea nyumbani kwao. Na niwahakikishie ya kwamba usalama upo wa kutosha. Tumezungumza na tunaendelea kuzungumza na tunaendelea kupanga na jeshi la polisi kuhakikisha ya kwamba usalama unakuwa madhubuti, askari wanakuwa mara nne ya wale ambao wanakuwa gepo katika mechi za mchana, kuhakikisha kwamba kila kona Benjamin Mkapa kunakuwa kuna askari wa kutosha ili wanasimba waweze kuingia uwanjani kwa amani na watoke uwanjani kwa amani bila bugdha wala kusumbuliwa na mtu yoyote. Na uzuri ni kwamba tunaye Afande Mudi ambaye ni mkuu wa kituo cha Chang'ombe na ni mnyama mwenzetu. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi anakuwa anafanya kazi ya nyumbani, anahakikisha wanasimba hawapati madhara yeyote. Kwa hiyo unaweza ukaja wewe, ukaja na mwanao, ukaja na familia yako yote, na asitokee mtu yoyote wa kukusumbua, kwa sababu ulinzi upo wa kutosha.